Nyinyi mnamjua? Nyinyi mnamjua kwa sura? Sasa mtafanyaje press na mtu ambaye hamjui hata sura yake?
Watanijua tu.
Toa sura, toa hiyo bwana. Mimi kama asipotoa mimi sifanyi.
Bwana, tunasubiri Azam wazee, eh?
Tunasubiri Azam eh?
Tunasubiri Azam, naona hapo getini.
Ah, okay, sawa. Shwari kaka.
Safi, mambo.
Aise safi.
Kete baba.
Tumekutafuta sana.
Lini?
Kuna kipindi hapa kati hapa. Eh.
Sasa nyinyi mnanitafuta kwa mambo yenu ya umbea.
Sasa mambo ya umbea si ndo mambo umbea hata kwenye mpira upo. Kweli?
Mpira uko hivi, nyinyi mnatafuta mambo ya hivi. Sasa
Hai. Kwani wewe ulihisi sisi tunatafuta mambo gani?
nani?
Wewe ulihisi tunatafuta mambo gani?
Kwa hiyo shaza story hapo.
Kabuti tuko vizuri eh? Eh, sawa. Eh, ulihisi tunakutafuta kwa mambo gani?
Nini? Sijui mimi sasa nitajuaje mimi mfalme Njozi?
Hapana, si tulikuwa tunakutafuta kuhusiana na unyunyu ambao uliuzindua ule.
Umefanyaje?
Tukaona haujaingia mtaani.
Si kila kitu kina wakati wake.
Okay.
Kila kitu kina wakati wake. Product yote lazima iende na taratibu zake. Kuna mambo hayajakamilika, yakishakamilika yataingia tu.
Okay. Ah, basi au ni kwamba kuna kitu kilizingua hapo kati au ni plani ndio iko hivyo kwenye ratiba yako kwamba utazindua utakaa miezi kadhaa ndio itaingia mtaani?
Kila kitu kina plan yake na kila kitu, hata kama kitu kilizingua, lakini sasa mimi nilikuwa na plan zangu, lakini kila kitu inaenda na plan.
Okay.
Plan.
Kamanda Kwisa Mzee Mkavu alikuwa anasema kwamba sijui ili mpaka ulijikuta huko Central sijui kwa sababu ya unyunyu.
Sijawahi hilo jambo. Sasa mimi nitawekwaje Central wakati mimi sihusiki na hilo jambo? Yaani sielewi, yani logic ya swali lako. Kufanya nini huko Central?
Anasema sijui ilitokea hivi na hivi, sijui kuna hela ilipotea ya unyunyu.
Ilitokea nini? Hela nini? Kwani mimi nimeweka hela, mimi nasubiri. Mimi kiukweli msilolijua, mimi inatumika brand yangu tu.
Okay.
That's it. Kwa hiyo mimi nasubiri mimi asilimia zangu, lakini kama jambo umesema liko Central, basi waachie Central, watasema polisi watasema.
Okay.
Sasa mimi niseme tena jambo ushasema liko Central, mzee, uone kama ni kuingilia wajibu na haki za watu. Mimi ninachosubiri ni asilimia zangu ambazo zitalipwa kutokana na mauzo ya product.
Yeah. Kweli.
Imetumika jina langu ambalo nickname langu la boss, that's it. Ndicho nilichokifahamu mimi.
Okay. Kuna namna fulani ambayo watu wengi mtaani wanakuwa wanajiuliza inakuwaje, namna ambavyo brand yako imekua, umeona, and mpaka kuanza inakuwa inatengeneza fedha kwa namna hiyo kulinganisha na wasemaji wa aina nyingine, sio tu kwenye clubs za mipira, lakini hata kwenye vitu vingine pia.
Ni kujiongeza tu. Unajua mimi huwa sipendi umaarufu ambao hauna faida.
Mm.
Mimi umaarufu wa kuwa unashangiliwa ukiingia uwanjani au kukutana na watu kuomba selfie, mimi kwangu I don't like it. Mimi nataka umaarufu with pake.
Okay.
Yaani lazima natafuta nataka nitumie umaarufu huu nipate pesa za kuendesha maisha yangu na kusaidia jamii yangu. Ndio kwangu mimi nadhani ndio muhimu. Umaarufu tu wa kuwa maarufu jina, alafu baadaye umaarufu, sababu umaarufu unaisha. Wewe leo hapo Soud Brown usitegemee baada ya miaka 10 ijayo, 20 ijayo tutakuzungumza Soud Brown.
Mm.
Nilikuwa kama hawa wasanii wetu wa zamani, wacheza mpira wetu wa zamani.
Mm.
Nilikuwa mimi star, mimi star. Mimi hata kama nilikuwa, lakini wakati huo tayari niko vizuri. Sitaki ni baadaye maarufu, baadaye unaanza kugombania kanda mbili zimechoka. Sasa hapana, don't like it. Kwa hiyo nataka kutumia effectively fursa niliyopewa na Simba kusaidia jamii yangu na kujisaidia mimi mwenyewe. Na nawashauri wenzangu vile vile, kila siku nasema, naambia hata wasanii wakubwa, naambia jamani, huu maarufu wetu utaisha.
Mm.
Kwa sababu kulikuwa na maarufu wakubwa kina King Kiki, baba yangu mimi alikuwa very popular.
Mm.
Anaimbwa kabisa Sunday na mpira, Sunday na ashuti go, watu sio kuna kina nani yule Makasi. Wasanii wakubwa walikuwepo, wakubwa wakubwa. Lakini sasa hivi hamna mtu anazungumzia. Sasa hivi anazungumzia Ali Kiba, anazungumzia Diamond, anazungumzia sijui kwenda kwenye sanaa huko, anazungumzia sio Hamisa Mobetto, sio nani nani.
Mm.
Lakini utaisha tu, hatuwezi kukaa milele na umaarufu.
Okay.
Kwa hiyo mimi sitaki baadaye ukishaisha afu niwe choka mbaya. Nataka ukishaisha at least kuwe na kaheshima fulani hivi.